Wanahabari, kumekuwepo na changamoto nyingi na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kwa sababu ya upandaji wa nauli za daladala na mabasi, na kiukweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi kwa sababu hali ya maisha ya wananchi sote tunafahamu kwamba maisha yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakilalamika kweli kweli kutokana na ongezeko hili la nauli za daladala na mabasi. ACT Wazalendo kupitia ofisi yake ya kiutafiti ya Baraza la Mawaziri Vivuli tumefanya utafiti wa kina. Tumezungumza na wananchi, tumepata maoni ya wananchi juu ya changamoto hizi, lakini pia tumefuatilia kwa kina hatua ambazo zimechukuliwa na serikali katika changamoto hizi, lakini hata majibu pia ya viongozi wa serikali katika changamoto hizi za kupanda kwa nauli ya daladala na mabasi yaendayo mikoani na maeneo mengine katika nchi. Hivyo basi, mkutano huu ambao tumekutana leo kwa pamoja, ambao unajumlisha sekta mbili za mawaziri vivuli kwa maana ya Wizara ya Uchukuzi lakini na Wizara ya Viwanda vya Biashara, tutakwenda kutoa tamko lenye msimamo wa chama cha ACT Wazalendo katika changamoto hii ya upandaji wa nauli za mabasi na daladala nchini. Cha kwanza nitaanza na kuzungumzia na upandaji wa nauli za daladala na mabasi. Ndugu waandishi wa habari, nyote mnafahamu kwamba mnamo mwaka jana tarehe 8 mwezi 10 serikali kupitia wakala wake wa usafirishaji wa ardhi ardhini LATRA waliweza kuongeza nauli hizi za daladala na mabasi kwa wananchi, ambapo nauli hizi zimeongezeka. Kwa upande wa daladala tunaona kwamba ongezeko ni kubwa sana kutoka shilingi 250 mpaka shilingi 400 kwenye shilingi 1000. Lakini pia tunaona kwamba asilimia ambayo imetoka bei za daladala kuanzia kipindi cha kwanza mpaka sasa ni asilimia kubwa sana, kutoka asilimia 27 mpaka asilimia 40. Sasa kiukweli ni asilimia ambazo ni kubwa tukiakisi na maisha ya Watanzania walio wengi, maisha ni magumu. Kwa hiyo vilio vimeendelea kuwa ni vingi kutoka kwa wananchi. Lakini kumekuwa na ongezeko katika mabasi haya ya mwendokasi katika mji wetu wa Dar es Salaam, ambapo mwanzoni tunaona kwamba nauli zilikuwa ziko chini, lakini kwa sasa zimeongezeka kutoka 750, I mean 650 mpaka 750. Lakini kuna ruti kwa mfano za Kariakoo Mbezi, sasa kiwango kimeongezeka kutoka 1050 mpaka 1200. Kiukweli ni asilimia kubwa sana, lakini bado hapa kwenye mabasi haya kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa mabasi haya. Wananchi wamekuwa wakipata kadhia kubwa na wakilalamika sana kutokana na usafirishaji huu wa mabasi kuwa machache. Lakini swala lingine ni swala la ongezeko la nauli ya mabasi. Hapa ndio kwenye changamoto kubwa sana. Nauli za mabasi katika maeneo mengi ya nchi zimeongezeka kupitia huyu wakala wa usafirishaji ardhini LATRA, ambapo unaweza ukaona kwamba ni wastani wa asilimia 18 mpaka 36 ongezeko limepanda katika nauli za mabasi. Mfano, ukiangalia leo kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, nauli za mabasi zimekuwa 36,000, 86,000 mpaka 103,000, ambapo ni asilimia kubwa zaidi ya asilimia 19.70. Lakini ukiangalia pia kwamba kutoka 86,000 mpaka 103,000 kuna ongezeko kwa wananchi zaidi ya shilingi 24,000. Katika maisha ya kawaida na kipato cha Watanzania wengi, mnaweza mkaona kwamba ni hela nyingi sana ambayo imeongezeka. Lakini mfano wa pili ni kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Sasa nauli imefika mpaka 39,000. Maana yake kuna ongezeko zaidi ya shilingi 15,000. Kwa hali ya maisha ya Mtanzania wa kawaida, bado vilio vitaendelea kwa sababu ni kiwango kikubwa. Lakini hali kadhalika, mfano wa mwisho ambao naweza nikautoa, Arusha Mbeya wameongeza mpaka 85,000, ambapo unaweza ukaona kuna ongezeko zaidi ya shilingi 30,000 katika nauli kutoka Arusha kwenda Mbeya. ACT Wazalendo tumesikia sababu ambazo zimetolewa na wakala huyu wa serikali LATRA. Wametuambia sababu, wametoa sababu, mlisikia waandishi wa habari kwamba sababu zilizowafanya kuongeza bei ya nauli ya mabasi na daladala. Sababu ya kwanza wakasema ni tozo katika halmashauri mbalimbali. Lakini sababu ya pili wakasema ni gharama za uendeshaji. Lakini sababu ya tatu wakasema ni upandaji wa mafuta. Katika uchambuzi wetu tumegundua sababu zilizotolewa na LATRA ni hoja na uongo, ni hoja za uongo na hoja ambazo haziakisi na kusimamia maisha halisi ya Mtanzania. Kwa hiyo hizi hoja ambazo wamezitoa nitazifafanua kama ifuatavyo. Tukianza na bei ya mafuta. Wamesema kwamba bei ya mafuta imepanda. Lakini hii ni hoja dhaifu na kichaka ambacho kimekuwa kikitumika mara nyingi na wafanyabiashara wakijitetea kwamba gharama za mafuta katika soko la dunia zimepanda na wao wapandishe bei za nauli hizi kwa daladala na mabasi. Lakini kiukweli, ndugu waandishi wa habari, nyote mnajua kwamba sasa hivi bei ya mafuta katika soko la dunia limeshuka. Kwa hiyo tulitegemea kama limeshuka wangeweza pia kushusha bei hizi kwenye daladala na mabasi, kwa sababu tayari zimeshuka na ndio uhalisia uko hivyo. Kwa hiyo kuendelea kusimamia bei walizoziweka kwa kigezo cha kupanda kwa mafuta ni hoja dhaifu na sio hoja sahihi. Lakini hoja ya pili wamesema ni gharama za uendeshaji, wakimaanisha kwamba kuna gharama za uendeshaji kwa ajili ya kuwalipa mishahara wakata tiketi, wasaidizi, madereva. Hii ni hoja ya uongo na hoja za kupika, kwa sababu wote tunajua mishahara ziko vile vile. Kwa hiyo unaona ni hoja za uongo na hoja za kupika ambazo zimetolewa na LATRA. Lakini pia wakatoa hoja kwamba vipuri gharama zake ziko juu. Lakini sisi tumefuatilia kwa kina biashara hii ya vipuri, sasa hivi wanaoingiza ni wengi sana wafanyabiashara hapa nchini. Kwa hiyo maana yake hata bei za vipuri haziko juu kama ambavyo wao LATRA wanajaribu kujitetea. Lakini swala la tatu, wametoa sababu tozo na ushuru wa halmashauri. Na hii ni hoja ambayo ama ni sababu ambayo inawadhalilisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu halmashauri hizi zinaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa kama tunakuwa na halmashauri ambazo haziwajali walalahoi na watu wa tabaka la chini na kuwalimbikizia tozo ambazo zinakwenda kuathiri mifumo ya maisha yao, ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona ni kwa namna gani halmashauri hizi zimeshindwa kusimamia maslahi ya Watanzania wa kipato cha chini. Kitendo cha serikali kuridhia maamuzi ya LATRA kupandisha bei za daladala na mabasi, sisi ACT Wazalendo tunasema kwamba serikali imewatelekeza wananchi wake wa kipato cha chini. Haikupaswa kuweka bei hizi kwa sababu ni bei kandamizi ambazo zinawakandamiza Watanzania. Zimeangalia maslahi ya wasafirishaji, zimeangalia maslahi ya wafanyabiashara, lakini hazijaangalia maslahi ya hawa wananchi watumiaji wa usafiri huu ambao wengi maisha yao ni magumu. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kusitisha nauli mpya ambazo zilipitishwa na wakala wake LATRA, kusaidia kushusha gharama hizi kutawasaidia wananchi kuondokana na changamoto walizonazo za ugumu wa maisha. Lakini jambo la pili, wakati huo serikali ichukue hatua zifuatazo.
Katika kuhakikisha madai ya wadau wa usafirishaji yanafanyiwa kazi. La kwanza, kusaidia kushusha gharama za ruzuku kwa hawa wasafirishaji. ACT Wazalendo tunapendekeza ruzuku hizi za mafuta ya dizeli na petroli iwe shilingi 500 kwa hawa wadau wa usafirishaji wa mafuta ya diesel na petroli. Lakini jambo la pili, tunatoa msukumo kwa watoa huduma wa usafirishaji kutumia matumizi haya ya gesi CNG kwa haraka ili tuweze kuondokana na changamoto hii kwenye vyombo vya usafiri hasa katika mabasi ya abiria nchini. Swala la tatu, tunamtaka waziri wa uchukuzi kuimarisha baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za usafiri wa ardhi LATRA. Na hapa, ndugu waandishi wa habari, nitaomba nifafanue kidogo. Tumefuatilia ACT Wazalendo, bei hizi zinapokuja kupanda unakuta ni mawazo ya LATRA wao na watu fulani wamekaa wakatoa suluhisho, lakini hawajaenda kwa watu hao wa chini ambao ndio walengwa wa Tanzania, ambao wengi wanatumia madaradala na mabasi. Kwa hiyo tunashauri chombo hiki kiweze kuchukua mawazo tofauti na kisiangalie mawazo ya watu wachache, kishuke kwa raia wa kawaida ambao ndio watumiaji wa mabasi haya kwa wingi na daladala, waweze kupata maoni juu ya nauli na kitu gani wanachokipitia. Mwisho, tunamtaka mtendaji mkuu wakala wa mabasi yaendayo haraka ajitokeze hadharani awaambie Watanzania ni kwa nini mpaka sasa mabasi barabarani ya mwendokasi hayapo kwa wingi, hali ya kuwa Watanzania wanaotumia mabasi hayo wakiendelea kupata shida na kukutana na kadhia kubwa ya kukosekana kwa mabasi ya mwendokasi. Swala la pili, ndugu waandishi wa habari, ni kusitishwa kwa huduma ya reli ya treni katika mikoa hii 12 nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, nyote mnafahamu kwamba tunapozungumzia maisha ni magumu, ni kweli maisha ni magumu kweli kweli. Huyu kwetu Kigoma kijijini kule Kalinzi kule Manyovu, wengi wanategemea usafiri huu wa treni ili waweze kufika Dar es Salaam kwa haraka, aidha wanakuja hospitali au wanakuja katika shughuli mbalimbali. Lakini leo tunaona hawa watu TRC wametoa tamko la kusitisha kwa muda usiojulikana huduma za treni. Kwa hiyo tunakoelekea hali inakwenda kuwa mbaya, kwa sababu wananchi hawa kutoka katika maeneo haya ya mikoa 12 watashindwa kufika katika jiji la Dar es Salaam kwa urahisi, kwa sababu wengi wao uwezo ni mdogo, hawana uwezo wa kupanda ndege, na hata hizo nauli za mabasi bado ziko juu, wakati kwenye treni angeweza kulipa kile ambacho anaweza kukilipa kulingana na uwezo wake. Mifumo na miundombinu itakayozisaidia reli zetu hata kama tutakutana na majangwa ya mvua ziendelee kuwa imara. Hatua nyingine, serikali iongeze kipaumbele kwenye kulinda reli zetu ili kuepuka hasara ambazo zinaweza kuwasababishia walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mimi nawashukuruni sana, na kabla ya kumaliza nasema asanteni sana. Niombe nimkaribishe waziri mwenzangu kivuli kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Dada Halima, karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, hotuba yangu au maelezo yangu yatajikita kwenye upandaji kiholela wa bei za sukari. Ndugu waandishi wa habari, tatizo la kupanda bei kwa bidhaa hii ambayo inatumika na kila Mtanzania linaumiza zaidi kwa Tanzania kwa sasa, na uhaba wa sukari sio tu kutokupatikana, lakini pia kupanda bei zake mara kwa mara. Hali hii imeanza mwishoni mwa mwaka 2023 na sasa limezidi kuwa mbaya na ovyo zaidi. Bei ya rejareja sasa hivi ya sukari inauzwa kati ya shilingi 4800, 5000 mpaka 6000 kutoka bei ya shilingi 2500 mpaka 2800 kwa mwezi Juni mwaka jana.
ACT Wazalendo tunatoa kauli, hatua na miongozo ya serikali, lakini serikali haizingatii na wala haijawahi kusaidia, na bei hiyo imeendelea kuwa ya kadhia na mateso kwa wananchi. Na pia serikali imekuwa siku zote inatoa na ahadi na ahadaa ambazo sio rafiki kwa wananchi wetu. Kushindwa kuzalisha sukari kwa mahitaji yetu ya ndani ni kwa sababu kubwa sana inayofanya tushindwe kudhibiti upandaji wa bei ya bidhaa mara kwa mara. Uwezo wetu wa kuzalisha bidhaa za matumizi yetu ya ndani ni mdogo sana. Mfano, mahitaji ya sukari kwa Tanzania nzima kwa sasa ni tani 585,000, lakini sukari inayozalishwa ni takribani 370,000, tofauti ya 215,000 tani. Pili, serikali imekuwa na wepesi wa kutoa vibali vya uingizaji wa sukari kuliko kutoa vibali kwa ajili ya uzalishaji. Tunafahamu kwamba imekuwa ni kama desturi kwamba baada ya muda fulani kutakuwa na uadimu wa sukari. Unaweza kabisa ukaona kwamba ni mikakati rasmi au mikakati ambayo inafanywa makusudi kuhakikisha ili hii bidhaa inakuwa adimu ili sukari iweze kuingizwa. Badala yake serikali ingeweza kuweka nguvu kwa viwanda vya ndani vizalishe zaidi ili tusiingize sukari zaidi. Serikali imekuwa na wepesi wa kutoa vibali kama ambavyo tumesema, na kuna mfano ambao umejitokeza hivi juzi. Kuna shehena imekamatwa mkoani Mtwara takribani tani 40 ambazo zimefanywa makusudi kuificha ili kutengeneza mazingira ya kupandisha bei ya sukari. Kwa hiyo wazalishaji wa sukari wa ndani inaondolea faida ya ziada ile surplus kama sukari itazalishwa zaidi kwa kiwango kikubwa hapa ndani. Tatizo la sukari limekuwa kama wimbo wa taifa katika nchi yetu. Serikali kila mwaka inapotokea tatizo la sukari inakuja na kauli za hadaa kuwa itamaliza tatizo la sukari nchini, na hili halijaanza leo, ni tangu uhuru au tumekuwa tangu tunapata akili tukisikia hizi ahadi ambazo huwa hazitimizwi. ACT Wazalendo tumeona kauli na ahadi ambazo hazisaidii kutatua tatizo lililopo. Tumeshangaa serikali kupitia bodi ya sukari imetoa bei elekezi ya sukari kuanzia 2600 mpaka 3200, kitu ambacho sio halisi kwa masokoni. Bei hiyo haiakisi kabisa uhalisia wa manunuzi wa bidhaa hiyo ambayo bado ni ghali sana kiasi haiwezi ni ngumu kwa muuzaji wa rejareja kuuza hiyo bei ambayo serikali imetoa kama bei elekezi. Huu ni mwendelezo wa serikali kuwachezea shere na kuwadaa wananchi, na tumefuatilia kuona kuwa amri hiyo kuhusu bei ya sukari imegomewa hata na wafanyabiashara na haijaleta afueni yoyote katika bei, kupunguza bei kwa wananchi ambao bado kwao sukari ni bidhaa nyeti, lakini wanaipata kwa bei ya ghali sana. Tunafahamu wote ndugu waandishi kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha Kwaresma, na baada ya Kwaresma tutakuwa na Ramadhani, na sio swala la kukisia, ni uhalisia kwamba kipindi cha Ramadhani au kipindi cha Kwaresma ni ambapo sukari inatumika sana, lakini kwa bahati mbaya sana mpaka sasa haionyeshi dalili nzuri kwamba tutaenda kufunga Ramadhani kwa raha au tutaenda kufunga mwezi kipindi cha Kwaresma kwa raha. Kwa hiyo tunaitaka sisi serikali iweke nguvu kuhakikisha upatikanaji wa kutosha wa sukari upo nchini, lakini pia serikali kupitia vyombo vyake ifuatilie mwenendo wa uingizaji, uuzaji na usambazaji wa sukari ili kuhakikisha bei inashuka na wananchi wanapata sukari kwa wakati na kwa bei nzuri. Pili, tunaitaka serikali kuongeza kasi ya uwekezaji na uzalishaji katika viwanda kwa kuweka mazingira bora ya kisera na kisheria na kuchochea matumizi ya teknolojia za kisasa. Hata hivyo, serikali iongeze nguvu kwa kiwanda chake cha sukari cha Mbigiri Mkulazi ambacho kwa sasa kinazalisha tani 46 tu. Ndugu watangazaji, ndugu waandishi, haingii akilini kutoka tani 585,000 ambazo kimsingi ndizo zinatakiwa kwa matumizi ya wananchi uje uzalishe tani 46 kwa kiwanda ambacho kinamilikiwa na serikali. Kama kungekuwa na uwiano sahihi kwa viwanda ambavyo vitano vinazalisha sukari kwa sasa vikagawanyiwa zile 585,000, ina maana tungekuwa tunaweza kutoka kwa kiwanda cha Mkulazi peke yake kupata angalau tani 83,300 na kadhaa, kitu ambacho hata hicho hakipo. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto ambayo tunayo Katika uzalishaji wa sukari. Lakini pia viwanda vijiwekee utaratibu wa kufanya kazi kwa masaa ya ziada pale hali ya hewa inapokuwa hairuhusu, ili kufidia nyakati ambazo hali ya hewa inaruhusu. Juzi tu tumetoka kuambiwa kwamba uhaba wa sukari ni kwa sababu ya mvua, mashamba sio yamepelekwa na mvua na sababu zinazofanana na hizo. Lakini tunayo miezi mingi sana kiangazi, kiasi kwamba kama tumeshaona kuna mapungufu kwenye kipindi ambacho mvua zipo, kwa nini basi tusizalishe ziada au tuwekeze kwenye kuzalisha kwa ziada kipindi ambacho hakuna mvua, ili hata mvua ikija angalau tuwe tunayo akiba ambayo inaweza ikatusogeza. Lakini mwisho, sisi ACT Wazalendo tunafahamu kuwa kuna viwanda vikubwa saba, nimevitaja nikatoa na uwiano, vinavyoweza kuzalisha sukari nchini. Tunaitaka serikali kuhakikisha inatia mkazo uzalishaji wa viwanda vya sukari kwa kuzingatia vipindi mbalimbali vya hali ya hewa, pia kutumia teknolojia ya kisasa. Lakini tunatamani sana na tunataka mvua iwe fursa badala ya maafa kwa wakulima wa kilimo. Hili litawezekana kwa kutengeneza mifumo rafiki na ya kisasa. Naomba niwashukuru sana na niwatakie mchana mwema.